Kwanza nimesema mtu yeyote atakayemuona Honorable Raila Amolo Odinga, utakapomuona mwambie Asheri anakutafuta Gatina huko chini. Akipenda akuje, akipenda akatae. Kwa hiyo si ati ya kwamba namtaka juu ya pesa, nasema akuje nimuondolee ukoma. Unajua hao watu wana pesa, hata wengine wana pressure, wanatembea na tumadawa kwa mifuko. Unadhani wana amani? Jehova tukuzwe. Ya, nasema ukweli kwa sababu mimi ni prophet. Hata honorable fulani huyu mwenye alishtakiwa juzi huyu. Niko na message. Kama unafikiria sina namba zao, nisaidie simu yangu hata nimetupa. Mnafikiria sina namba zao? Hao watu niko na namba zao wote, lakini siwapigiangi simu. Afadhali niombe wewe, nipe komia. Alafu nasema na biashara ukiwa karibu naye Mungu ampei maono. Singoje nikuonyeshe. Kwanza tuanze na mwenye alitangazwa. Uone nilimwambia lini nilitaka kwenda kumwambia na familia yake. Hii ni kazi Yesu alinituma. Tukifika hapo tunaongeanga Kizungu. Tena tunaandikanga Kizungu. Siwezi andika Kiswahili na Kiluhya kwani? Nani anaweza soma hii? Unaweza soma tu. Ni Kiswahili, Kizungu. Inataka unajua hii ni hii, hebu soma, unaweza soma. Umeona hapa juu nani?
Praise Mheshimiwa, mimi ni Nabii
Anzia hapa juu ni nani?
Honorable Waititu.
Umetaja jina? Hebu soma hii. Na ilikuwa date gani uangalia alideliver? Ilikuwa lini? Hebu soma. Nilimwambia nini?
Praise God, I am Nabia Sheriff from Kawangware. I request you to pray with you and your family. You can arrange your free day, come at your place, we pray together. God bless you.
Ilikuwa date?
Tarehe 2.
Mwezi? Tarehe 1 mwezi wa pili.
Tarehe 1 mwezi wa pili.
Ni 2024 ama 2025? Aliipata lakini akaona huyu ananiambia nini? Alafu ikampata. Mimi nikiona maono na kutumia message, kama hutajibu shauri yako. Wengi nawatumia, hata wengine niliacha kutuma kwa sababu unatuma ni kama unachezea mbuzi gitaa. Sasa nikikutumia message na ukose kujibu, mimi na dina watu hawa, na unaona sijampigia hata sijajibu. Sasa wacha nikuonyeshe ingine. Nilipigia huyu ni honorable mwingine na ni senator. Mimi nasema kweli, Senator Sifuna. Nilimwambia nini? Akanijibu, nilimpigia hapa. Wachana hii ya juu. Hebu sema yeye alijibu nini?
Asante. Mzee may not be available in the near future. He is abroad most of the time with his campaign. Lakini mimi niko available.
Yeye mzee hayuko. Nilimwambia niletee mzee, akasema hapana. Nikamwambia hata akikampeni hatapita. Ai. Ai. Ai, yale niliona jana kwa Kenya. Ni juzi ama ni juzi? Juzi, wacha jana. Mimi nimekasirika kwa sababu ninawatumanisha na ni Mungu aliniita kwao. Unajua wanaona walienda mahali pengine, sijui ni huko Mombasa. Nikaona wamekaa na mwingine ako na nguo nyeupe kama hizi zangu. Huyo akasema utapita. Nikasema hapiti. Wacha uhakishe moto wako, mimi nihakishe yangu. Tuone ya nani inaongea. Asheri yuko hapa. Jehova tuko, niko tu hapa Gatina. Mimi sitoki Gatina.